Kama unakumbuka, mara ya mwisho timu hizi zinakutana ilikuwa ni Agasti 23 mwaka 2017. 2017 Agasti 23. Kwa upande wa Simba mpaka sasa waliopo kwenye kikosi chao ni wachezaji watano, yani kikosi kilichocheza 2017 Agasti 23, wachezaji watano pekee ndio waliobaki kwenye kikosi hicho. Aishi Salum Manula amebaki kwenye kikosi, Erasto Nyoni bado yupo kwenye kikosi, Mzamiru Yassin bado yupo kwenye kikosi, lakini pia Mohamed Hussein Zimbwe Junior bado yupo kwenye kikosi na Jonas Mkude. Lakini kwa upande wa Yanga waliopo mpaka sasa hivi ni wachezaji wawili pekee. Yupo Ramadhani Kabwili ambaye mwaka 2017 mwezi Agasti kwenye Ngao ya Jamii kati ya Simba na Yanga alikuwepo kwenye timu hiyo, lakini pia ukiachilia mbali Ramadhani Kabwili, Abdallah Shaibu Ninja naye pia alikuwepo kwenye kikosi cha Young Africans Agasti 23 mwaka 2017. Wengine watatu walikuwepo Yanga siku hiyo, waliokuwepo Yanga siku hiyo ambao sasa hivi wapo katika upande wa pili kule kwa wekundu wa Msimbazi. Ibrahim Ajibu kipindi hicho alikuwa kwenye klabu ya Young Africans, lakini sasa hivi yupo katika klabu ya wekundu wa Msimbazi. Yusufu Mhilu ambaye yeye kipindi hicho 2017 alikuwa kwenye kikosi cha Young Africans, lakini kwa sasa alishaanza maisha mapya, alienda Ndanda, akaenda Kagera Sugar na sasa amerudi Dar es Salaam, yupo kwenye klabu ya wekundu wa Msimbazi pamoja na Gadiel Michael Mbaga, naye pia alikuwepo kwenye kikosi cha Young Africans, lakini sasa hivi wote hawa watatu wapo katika upande wa pili. Sasa tunasubiri Jumamosi Septemba 25, 2021, wanakuambia tabu ipo pale pale. Nani ambaye ataibuka na ushindi katika kikosi ambacho kilianza sasa kwa upande wa Young Africans mwaka 2017 mwezi Agasti, ilikuwa ni Agasti 23, kikosi cha Young Africans ambacho kilianza katika mchezo huo chini ya kocha ambaye kwa sasa ni kocha wa Azam FC George Kitchen Lwandamina, ambapo alianza na Jos Rostand, jezi namba 30 kipindi hicho. Golikipa wa klabu ya Young Africans alikuwa raia wa Kameruni kipindi hicho. Jos Rostand akisaidiwa na Juma Abdul, Gadiel Michael ndo alianza kwenye kikosi kipindi hicho, Andrew Vincent Dante, Kevin Yondan, Papy Kabamba Tshishimbi, Tabani Skara Kamsoko ambaye yupo Zesco sasa hivi, Rafael Daudi Roti, lakini pia Ibrahim Ajibu Kadabra ambaye yupo Simba, Donald Ndombo Ngoma ambaye yupo sasa hivi FC Platinum ya huko Zimbabwe nyumbani kwao, na Emmanuel Martin wenyewe walikuwa kwenye kikosi cha Young Africans kilichoanza mara ya mwisho wanakutana kwenye Ngao ya Jamii dhidi ya mahasimu wao Simba. Lakini Ramadhani Kabwili alikuwa kwenye benchi, Hassan Hamisi naye alikuwa katika benchi, Mwinyi Haji alikuwa kwenye benchi, Abdallah Haji Shaibu alikuwa kwenye benchi, Saidi Juma Makapu alikuwa kwenye benchi, Juma Mahadhi pamoja na Yusufu Mhilu walianza katika benchi kwa upande wa Young Africans. Kwa Simba walioanza mara ya mwisho wanakutana chini ya Joseph Omog kipindi hicho ndo alikuwa kocha wa klabu ya Simba wakati wanakutana mara ya mwisho wachezaji ama timu hizi, timu za Simba pamoja na Yanga. Chini ya Joseph Omog Simba, Aishi Manula alikuwa golini, Ali Shomari alikuwa anacheza upande wa kulia. Kipindi hicho Kapombe alikuwa hajajiunga na timu hii. Ali Shomari alicheza upande wa kulia, Erasto Nyoni, Salim Bonde alikuwemo katika kikosi cha Simba, Method Mwanjale kipindi hicho akitumikia klabu ya Simba, James Kotei, Mzamiru Yasin, Haruna Niyonzima kipindi hicho alikuwa katika kikosi cha Simba, Shiza Kichuya, Emmanuel Okwi pamoja na Rodi Mavugo ama Laurent Mavugo kipindi hicho Mrundi. Na kwenye benchi walianza kipa Emmanuel Mseja, Mohamed Hussein alikuwa katika benchi kipindi hicho, Juuko Murshid pia alikuwa katika benchi, Jonas Mkude alianza kwenye benchi, Mwinyi Kazimoto alianza kwenye benchi, Juma Ruizio pamoja na Mo Ibrahim ama Mohamed Ibrahim. Ndo kikosi ambacho kilianza katika mechi hiyo Agasti 23. Yanga walitota kwa kufungwa kwa mkwaju wa penalti mabao 5-4 na klabu ya Simba, na hii ndio ilikuwa mara ya mwisho kwa timu hizi Simba na Yanga kukutana kwenye Ngao ya Jamii. Sasa tunasubiri kwenye Ngao ya Jamii inayokuja, Simba kati yake dhidi ya Yanga, mambo yatakuwaje? Mimi nikutakia usiku mwema na kuacha na simulizi mchezo huo kwenye mikwaju ya penalti. Juma Mahadhi akienda kukosa mkwaju wa penalti wa mwisho, lakini Mo Ibrahim akaja kuandika msumari wa tano na akaipa Simba pointi ama akaipa Simba ubingwa wa Ngao ya Jamii kipindi hicho.
Ajib kule jama hizi ni chache, na hii ni dabi yake ya
Mchezaji apige penalty sahihi, kwa sababu mpira unaweza ukapaa. Mara nyingi unapiga ufundishwa kupeleka pembeni, lakini kupiga hivi nataka ujiamini mno.
Hasa kwa timu kama hizi na mchezo wenyewe kama huu, alafu umetoka upande mwingine kuja huku, ukikosa hii inabidi ujiamini mno kama ambavyo wamefanya Ajibu.
Yanga wanavizia mtu wakose wa Simba, manake wao wamekosa moja. Nani hiyo? Kitu ya Shiza Ramadhan. Kichuya anatumia sana mguu wa kushoto na mara nyingi watu kama walio gumu. Kichuya kapoteza kipa, kapeleka mboga mboga za kunakshinakshi msosi.
Watu waendelee kupiga zingine. Kwa hiyo huyo wa mwisho ndio amezishikilia, lakini mpaka sasa Simba wameonyesha wamekuwa wazuri kama wakati mashabiki wa Yanga wanaonekana kuondoka, hataki kukosa, akikosa na mchezo ndio umeishia hapa.
Kichika Imani. Donald Ngoma ameshika roho za wanayanga, anapiga shot. Donald Ngoma, penalty safi ya mwisho hiyo kwa Yanga.
So, hufundishwi sana kufanya hivi, kunyanyua mpira, lakini penalty ambayo anakwenda kupiga Simba ndio imekamatilia ngao.
Anamtishia tishia, nini kitatokea? Hii ni final penalty kwa Simba. Mohamed Hussein against Youth Western. Mohamed Hussein cheza golikipa. It is 4-4. Youth Western anaweka uwanja uwe level
Kwa kweli, kwa namna ambavyo amepiga, golikipa anaonekana alimsoma mapema, alilichochea kidogo, ile inaitwa Zaza style, lakini wakati anapiga tayari Rostan alikwisha kumuona. Sasa hapa
wa kuku, lakini wenye roho ngumu kama ya paka. Ukimchukua ukimbamiza ukutani utasikia mia. Hii ni moja moja kama vocha, ukipiga ukipata unaendelea. Mahavi penalty ya mwendo kasi.
mapema tu nilikwambia kama unataka kupiga penalty za juu uwe na uhakika kama ambavyo amefanya Ajibu. Yaani usipige kama si mzoefu. Sasa kilichotokea hicho na kwa utani wa Simba na Yanga, kwa sababu ule mpira mpaka kesho asubuhi bado hujatua.
Yanga dhidi ya Mohamed Ibrahimo. Mohamed Ibrahimo, Simba ni mabingwa ngao ya jamii.
Hii ni BSport, uwanja mpana wa habari za michezo ndani ya 92.5 MHz BukobaRadioStation.